Bana, sasa Idris, walikujuaje wewe kama una hiyo talent?
Sure.
Wakakuchoose wewe. Kuna wengi wali apply for that na ilikuwaje?
Ah, mi nimefeli sana. Unajua kuna ile wanasema ukishakaa msikitini kwa muda mrefu kweli, yani lazima utaijua dua.
Ndio.
Iwe isiwe, yani hata kama ulikuwa hujui lolote. Mi nimefeli nyingi. Na nakumbuka nilifeli Coming to America.
Wow.
Oh.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii tu.
Hii ilotoka.
Hii ambayo ameingia kina shemeji.
Davido nani?
Mm.
Sasa hiyo nakumbuka nilishafika mpaka stage ya mwisho, lakini kwa kuna politics fulani hivi zimefanyika kimtindo wa sasa pale niliposema hi, I'm Idris Sultan from Tanzania, East Africa. Tayari udogo inabidi tumtafutie visa, nyumba ya kulala,
Mbona kama unatangaza njaa sana.
Umeona?
Na ya kutolea.
Kwa hiyo ile stage ya mwisho tu yani, wakaamua tu wachukue mtu ambaye ni Mwafrika yuko kule kule Marekani.
Okay.
And my part was
Lakini ilikuwa umepita.
Mm.
ilikuwa nimetumia script nzima.
Interview zao ni gani? Interview ni nini?
Wow.
Unapigiwa kwanza ambao una email kwanza.
Simu. Okay.
Unapigwa email kwanza, una rekodi some short video ya kuweza kujitambulisha nini, unapewa na kasini kamoja, alafu wakipenda jinsi ulivyo deliver ile, unakuja unatumiwa ya pili, alafu wakipenda, alafu wanakutumia script nzima, alafu wanakuangalia jinsi utakavyo act nao. Mimi nimeshafika paka script nzima.
Unajifanya unajishoot mwenyewe, kila kitu mwenyewe.
Unapiga hivi kwa sababu kwa kipindi hawana haja ya kuanza kuzungusha zungusha watu.
Ah, ni muonekano.
Yes, kwa kila kitu wanakuelezea, unakuwa unaongea nao, kuna mazoom manini na vitu kama hivyo.
Sure.
Kwa hiyo tukamaliza paka yote ile. Sasa pyu nashangaa tu kuna mambo fulani yamefanyika, na nahisi kwa sababu agent wa yule mwanamke yule ambaye amemzalisha, kwa wale ambao wameangalia kule, ambaye amezalishwa na the king mwenyewe. Yule mwanamke sasa agent wake ni agent wa yule jamaa ambaye amechukua sehemu yake ambaye ni prince.
Wow.
That was the role ambao nilikuwa natakiwa nifanye. So ukitoa hiyo, kuna audition tulifanya za The Witcher season 2 ambayo bado haijatoka, wana shoot Ireland.
The Witcher.
Yes, The Witcher.
Sasa msimchukue mami character yani 100%.
Witch kabisa.
Yaani hata ukimwangalia unaona kabisa she's the one.
Na nimemwambia.
Nani?
Kwa hiyo ikatoka The Witcher, tukafanya Escape Room 2 ambayo bado pia haijatoka, nilikuwa nimepewa scene ya upasta. Nanili pia nini tulifanya? La Casa tumefanya mwishoni. Yaani audition yake sikubahatika.
Wow.
Wakati wa kufanya audition ya La Casa de Papel, niliamua kujilipua, ndo nikaona kama ndo muda sahihi wa kucheka.
Idris, isije kama tutengeneza.
Hamna, live.
La Casa de Papel pia ile nyumba ya La Casa de Papel.
La Casa sasa ilikuwa tofauti. Umeona hizi zote nilizokutajia mwanzoni?
Nyumba ya hela.
Hizi zote nilizokutajia mwanzoni ambazo nilitafutwa. Money Heist.
Hiyo Money Heist unajua nazungumzia.
Money Heist mimi
Of course.
Mm.
niliwatafuta. Na Money Heist niliwatafuta kwa sababu nilikuwa nimekaa naangalia siku hiyo, nakumbuka season 4. Nikaona majina tu Nairobi, si nini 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 nini.
Oh yeah.
Sasa nikafikiria kwa nini asiwepo hata mwamba mmoja anaitwa hata Dar es Salaam.
Tanzania. Mm.
Umeshanipata, au hata Arusha au hata
Utatisha.
Mm.
nini.
Mm.
Nikatafuta kule ile majina nini mani yanapita kule mwisho, nikacheki, nikawatafuta. Nilipowatafuta nikamtumia email yule the head of the casting na nili team.
Sure.
Head of the casting team nikamwambia kabisa nikajipamba kweli pale nini mambo ya tourism nini, naweza nikawasaidia hata nyinyi kuja huku hivi, yani
Yes.
Sure.
nikatoa vitu vyote.
Nyama.
Mm.
Wakapenda nini nani kila kitu nini, afu akanikagua.
Approach. Yeah.
Mm.
Umeshanipata. Kwa hivyo nikagua yani zote my social media na nini na kila kitu.
Wanakukagua kwa maana ipi? Ah, wanaingia jamani.
Yes, wakanikagua kila kitu.
Lazima
Walivyonikagua nikawaambia pia kama ningependa kuwa cast, hata kama ni kasini hata kadogo tunaingia tu pale afu natukanwa
Mm. Mm.
unasepa zako au unapigwa unakufa unaondoka.
natoka.
Basi.
Wakakubali. Kwa hiyo wakaniambia okay, sasa inabidi tutume audition tape yako. Sasa audition tape yako cha muhimu tu ni kwamba hauna haja ya kujua Spanish, lakini ujue jinsi ya kuitamka. Sisi ku fake life ni jambo dogo sana.
Mm.
Nikataka nipige hiyo jambo. Sasa by the time nataka nipige, nikaona ndo wakati sahihi wa kucheka suti. Kwa hiyo nikanyakuliwa, nimetoka nje, muda wa kuposti wa kutuma ile video
Okay.
Oh oh.
umekata. So that's the time ambayo nanili.
Bana, kumbe ilikuwa hivyo.
Ukamisi hiyo.
Wow.
So hizo zote sasa ndo zimekuja kulead mpaka kuniweka kwenye rada ya kuja kuweza kuchukuliwa kwenye hii movie.
Slay.
Yes.
Kumbe unaweza ukahisi labda mchizi labda anazali, mchizi labda ana connection, jamaa labda ubig brother na mitonyo ya hapa na pale nini sepede imemconnect nini.
Bana, vitu vingi sana.
Lakini kumbe hamna, jamaa ana njaro zake, yani amefuatilia this, kafuatilia that.
Kujiongeza. Mm.
Inawezekana hata
Mm.
Sure.
Big Brother sio ya kwanza ile ambayo alishiriki na akashinda, kuna za
Mm.
Unafeli nyingi.
nyuma alishajaribisha pia, si ndio?
Mm.
Ya nyuma niliambiwa umri mdogo.
Umri mdogo. Najua pia mademu wengi ushawafuata, kuna ambao wamekumwaga, kuna ambao wamefanikiwa. Aliofanikiwa ni yupi kusema kwamba